Ni Front Page Recap. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Tanzania Marekani kuimarisha uhusiano. Soma ukurasa wa 3. Waziri Sangu achambua mahusiano mema. Waandishi wa habari watakiwa kutoa elimu usalama wa mtoto mtandaoni, ni katika ukurasa wa 2. Na serikali yaahidi kuendelea kupandisha vyeo watumishi wa umma. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika wabunge wasema amani isichezewe. Hii ipo katika ukurasa wa 2. Kishindo cha kihongosi kutikisa Iringa. Ramaphosa kutoa dola milioni 13 kukabili Ebola. Tanzania yawa kinara kivutio wanyamapori. Muhimbili yazungumzia mama aliyejifungua mapacha watano, ni katika ukurasa wa 14. Na wadau wataja ahueni ya mitaala kuboreshwa. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi ahudhuria mkutano masuala ya bahari Mombasa, sanjari na habari picha ikimwonyesha rais huyo wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akiwa na mwenzake Mama Mariam Mwinyi katika uwanja wa ndege wa Moi nchini Kenya. Mount Ukombozi tu yaingiza zaidi ya bilioni 13.2. Ramaphosa asema ubaguzi wa rangi uliwanyima watoto haki. Sangu avitaka vyama vya siasa kujenga umoja wa taifa. Barabara za vijijini kuinua maendeleo, asema Dr. Khalid. Na watumishi 9 wa umma Geita kizimbani kwa tuhuma za rushwa. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti na wanakutangazia punguzo la bei ukifika pale kwa viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti za kike na za kiume. Kuna viatu vya shule, bajaji, lakini pia yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni rahisi sana. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika vita Mashariki ya Kati mwiba kwa uchumi. Zaidi ni katika ukurasa wa 2. Kuna habari picha yenye kichwa cha habari sensa ya baini spishi 28 wanyamapori wakubwa, na ikimwonyesha waziri wa maliasili na utalii Dr. Ashatu Kijaji akizindua matokeo ya sensa ya kitaifa ya wanyamapori jijini Arusha jana. Msaada wa kisheria kupiga hodi taasisi za umma vyuoni, habari kamili ukurasa wa 2. Mapato TRA yazidi kupaa ni katika ukurasa wa 3. Homera asema mchakato wa katiba si takwa la chama cha siasa. Marais Komoro, Burundi kushiriki kongamano la Kiswahili Ufaransa ni katika ukurasa wa 7. Furaha hofu mke akijifungua watoto watano. Na ndani Sangu asema vyama vya siasa jengeni umoja wa kitaifa. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika mapacha watano furaha mawazo, habari ukurasa wa 3. Profesa Shivji awaandikia marais juu ya azimio la Arusha ni katika ukurasa wa 2. Chadema yaunda kamati kuandaa rasimu katiba mpya, ukurasa wa 4 na sura 2. Agizo la Chalamila kuing'arisha daa. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika utafiti wafichua mazito sekta ya uvuvi baharini, habari ukurasa wa 4. Tanzania Marekani zajadili kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Tanzania Urusi zafungua fursa mpya za biashara. Mkalimani akwamisha kesi ya Wachina ni katika ukurasa wa 4. Dr. Muyungi ateta na mkurugenzi wa GCF. LATRA yatoa siku 7 kwa daladala. G7 yakubaliana kuishinikiza Russia, ukurasa wa 19. Na athari za uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya Zanzibar, hii ipo katika ukurasa wa 16. Chanoga Agrovit wanakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya Ya ufuta. Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mvutano watikisa maziko ya bodaboda. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ujenzi vituo vya mafuta eneo la wazi barabara kuu washika kasi ni katika ukurasa wa tatu. Chadema waja kivingine katiba mpya. Ameza ARV miaka 30, malengo kuishi miaka 120. Hii inapatikana katika ukurasa wa 12. Mahakama yaamuru kusikilizwa kesi dhidi ya mtoto wa Lowassa na wabunge wazidi kuvutana bungeni ni katika ukurasa wa 4.
Jigaman Entertainment wamejiamulia kukuletea usiku wa nani mkali wa ma DJ, ambapo mchuano utakuwa ni wa kipekee sana wa kumtafuta mfalme wa vigodoro. Show nzima itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 6 na ni katika ukumbi wa Top 5 Pub Kibiti, ambapo power ya burudani itakuwa chini ya Musho Khan, Salad Voice, BRK, DJ Kadogodogo, lakini pia Love wa Rosto atakuwepo, na kubwa zaidi ni wale madada wa nyonga laini. Mlangoni kiingilio itakuwa ni shilingi 3,000 tu, na jambo zima liko chini ya usimamizi makini kabisa wa meneja Makuka kutoka Top 5 Pub. Usikose.
Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Simba yatua kwa Mzimbabwe yaishusha Yanga kileleni kwa saa 24. FIFA World Cup leo ni Czech dhidi ya Afrika ya Kusini, mechi itapigwa saa 1 kamili usiku.
Yanga mechi ya kimkakati ni katika ukurasa wa pili. Enkaramesi Enkaramesi ni katika ukurasa wa 20. Msuva sio leo wala kesho ni nyingine ambayo ipo humu, na Ibenge amficha Feitoto Azam. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.